Mama, hata mume wako sio wakati wote wa kumwomba hela. Angalia mudi. Ukiona kipindi yuko vizuri, malizana naye na za kesho na za kesho kutwa. Yaani ukimwomba hela ukasema, ukaona yuko kwenye mudi, naomba ya mboga. Mboga. Ukaona anatoa vizuri. Unaambia sasa hii ni ya leo, kwani kesho hatutakula? Na kesho. Kwa hiyo kesho kutwa. Na kesho kutwa. Maliza tu ya wiki. Na. Ungemaliza mwezi ungepumzika. Si miezi miwili tu. Siku kesho anaamuka uso, unamwambia tulimalizana. Za mboga zote ninazo, watu kinuna, nenda kwa amani kazini, urudi. Sio wakati wote. Ukiona kuna wakati dalili za mawingu, pita hivi kama inzi ngwe. Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha. Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji, unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza, Na hata watoto wakigusa, wewe hamjui tulikoitoa. Maana na wewe ulienda. Wewe unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri. Utanyanyasika kila siku. Ndio hawa anakaa kwenye gari ya mume wake, hawezi kuongeza volume. Akigusa wewe. Kwa anakaa pale kama kuku aliyeroa na mvua. Si ulitaka vilivyokamilika, kamilika sasa. Unajua ukiishi na mshirikina huna uhakika na maisha yako. Kwa sababu kesho na kesho kutwa ataenda kukutoa kafara. Kesho na kesho kutwa atajiunga huko, si wamwambie katoe mke wako, katoe mume wako, au katoe watoto. Yaani ukiishi na mshirikina unaishi na nyoka, atakung'ata wakati wote. Maana mawazo na fikira zake zimechotwa na shetani, anazitumia usiku na mchana. Alafu unategemea uione mbingu. Mbingu ipi? Mbingu ipi? Hey! Kwa hiyo Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi. Na sisi tunamwabudu, tunamwambia Baba, sio wewe tu unawatafuta waabuduo halisi, hata sisi kwenye familia zetu tunawatafuta waabuduo halisi. Tukikaa na hao waabuduo halisi, nyumba zitakuwa na ibada, nyumba zitakuwa na maombi, nyumba zitakuwa za amani. Siku hizi watu maombi yamo tu kanisani. Wakiwa kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 usinikanyage, utanikuta nyumbani. Mama ndiye profesa wa kwanza duniani. Kwa sababu mama wakati akijifungua katoto tu, hatua ya kwanza anajitoa ufahamu, anakuwa mad woman, ili katoto kajue kuongea na kuelewa. Mama anajitoa ufahamu kabisa, anazima data, anakuwa kichaa kabisa, crazy. Ndio maana ukuta mama ana katoto kachanga amekashikilia hivi, lakini kanapewa taarifa zote za baba yake. Amekashika hivi, anasema baba yako yuko kazini, yuko job, atarudi baadaye. Katoto akaeleweka kutu, lakini kanapewa taarifa zote. Ukiwa nje unaweza ukafikiri mama wanaongea wako wawili, kumbe yuko na kale. Anakuambia nakupikia uji uji uji. Katoto akaelewi, anakaraza hapo, anakaambia lala uji. Anaongea nako bila shida. Yaani akaongea chochote, lakini anakasemesha, anakaongeresha. Kakikuwa kidogo kakianza kutamka tamka vimaneno, anaanza kukaimbisha nyimbo.
Kanaimba nyimbo utafikiri nini? Yuko tu hapo. Anakaimbisha sema baba, sema baba. Katoto kanabaki baba, baba. Haya, say daddy, daddy. Katoto daddy, daddy. Sisi unatoka safari unakuta katoto daddy. Sasa hey, anaongea, anaongea. Anaongea peke yake. Mshukuru profesa huyu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Wengine wana nyumba ndogo, wameacha ndoa zao, wana wanawake wengine. Naomba maombi ya kufarakana na hizo nyumba ndogo. Leo badala ya kubusiana wakang'atane, watiane meno na nyumba ndogo kwa jina Yesu. Toka shetani muongoe. Hizi ni ndoa za watoto wako. Hakuna kukumbatiana, watiane meno, wakatane kwenye mapaja, wasibusiane. Toka waongonye. Tulia we mwanamume, unaenda wapi? Umezeeka namna hiyo? Ukitembea kama unacheza step. Wewe mwanamke, maparachichi yameanguka, rudi. Toka, rudi nyumbani.
Mtu anapataje ujasiri wa kulipa ng'ombe zote hizo? Unapataje ujasiri wa kutoa mamilioni yote? Unapataje ujasiri wa kuandaa harusi ya gharama? Ni kwa sababu kwenye mindset unaamini unakigharamia kitu kilicho sahihi, ambacho yani wewe kwako unaona ng'ombe ni kitu gani? Mamilioni ni kitu gani? Yani huyu aliyeko huyu, nitatoa mang'ombe, nitatoa hiki. Ndio maana watu wanafanya harusi kubwa, wanaweka makeki ya ngazi 7, wanakodisha maukumbi ya mamilioni, wanashona masuti, mashera si ya gharama, kwa sababu anaona huyu aliye kichwani yuko smart. Binti na yeye alianza kuishi na mwanaume kabla ya kuishi naye. Yaani mwanaume akiwa kwenye mind, yani hujawahi kuona binti ameanza kutembea kwa mikogo, amepata mchumba. Yaani anaongea kwa mikogo, si kila kitu nini, yani anawasimulia hata wasiomuuliza. Mniombee, mniombee, nimepata. Yaani anawaambia, analinga, yani anatamba, mpaka hata vijana wengine wakisema nini? Na mtu wangu. Yaani kwa sababu yule mwanaume, kwa sababu hajawahi kukaa naye, ila yumo kwenye mind, anamuona kama yule mwanaume yuko perfect. Unajiuliza, mwanamke anapataje ujasiri wa kushangilia wakati anaenda kuishi na mtu ambaye hajawahi kuishi naye, lakini ana ujasiri wote, anaaga nyumbani kwa heri, anawaimbia na kale kawimbo ka dunia kale, nitarudi nyumbani kutembea. Yaani kwa maana ya kwamba ameenda. Maana kwenye akili alikuwa na mwanaume ambaye hana matatizo. Ningewauliza wanaume ambao wameoa na wanawake ambao wameoa, ningewauliza, hey, sisi tuliooa, hebu tupunge mikono tena na tulioolewa. Ili swali usitikise kichwa wala usionyeshe dalili. Yaani jifanye kama swali halikuhusu kabisa. Vipi unayekaa naye ndo yule aliyekuwa kwenye mind, ndio wa kufanana naye, au unasema pastor, katika watu waliobuki, waliochemuka? Mimi nilichemuka pastor. Anawapanga wanaume 10, amfahamiani. Wote mnalipa nyumba moja rent. Anamuomba huyu na huyu na huyu na huyu, unafikiria wewe ndio unayemlipia, kumbe wewe ni wa saba. Anawaomba wote nywele za kusuka, wote mnamtumia, anasukia za mtu mmoja, zingine hizo mazingira yake. Anawaomba mitaji wote. Kwa hiyo wote mkiona anapendeza, kila mmoja anasema anapendeza kwa pesa yangu, anapendeza kwa pesa yangu. Kumbe ana Kijiji cha wanaume akiwapakia mwendo kasi inajaa na kubaki, lakini wote ni wa kwake, amewapanga, hawafahamiani. Unajua wanaume kuna wakati tunakaa kama mazezeta hivi, yaani unakaa unaendeshwa na kamaraya kana kugeuza kushoto na kulia, una habari paka unaiterekeza na familia yako, watoto wako wa damu uliowazaa wanaishi kwa tabu, alafu watoto wa maraya wanasoma international school, wa kwako wanapishana na magari barabarani. Alafu tukiuliza wanaume wenye akili na wewe unanyosha. Yaani hii dunia hii jamani, hii dunia. Unajua kuna watu wengine walipaswa kuwa mirembe, ni vile tu hatujapita kwenye vipimo. Tungepita kwenye vipimo ungegundua ulipaswa uwe umelazwa. Maana watoto wako uliowazaa wanaishi maisha ya shida, wanasoma shule za kawaida, wanalala maradhi ya kawaida, wanakula vyakula vya chini kabisa. Alafu watoto wa kahaba wanachagua nyama. Wanamwambia mama, mwambie anko tumechoka na maharage tumekula jana na juzi, atutumie nyama. Oa ukiwa na umri unawakufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo, alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Kuna wakati ndio maana wakati mwingine nani mchungaji wangu natamani kuhubiri kistaarabu, lakini kuna watu wananichokoza, yani wananifanya niongee maneno magumu. Sasa kuna neno ambalo nilitaka kusema lakini ngoja niliache, lakini neno lenyewe ni hili ambalo sitalisema. Yani sitalisema kabisa. Alafu Clinton usilirekodi hilo kwa sababu hilo sitalisema. Neno lenyewe ni hili kwamba kuna wanaume mpaka ukimwangalia unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically hivi, na yeye huyu na shetani wangekuwa tofauti gani kama wasingekuwa copyright? Yaani kuna vitu nafanya mpaka shetani anasema Mungu pamoja na ushetani wangu, lakini mimi niko na nafuu kuliko huyu. Yaani kuna watu wamemovertake shetani, yaani wana qualification ya kuwa mashetani kuliko shetani mwenyewe. Kwa sababu mimi nawaambia shetani kosa lake ni kwa kutamani kiti cha mzee. Ndio Mungu akamwambia unatamani kiti changu? Ha? Niliwahi kuambia miaka hiyo wakati nakuja kuhubiri mara kwanza kwanza hapa. Nikasema pamoja na upole wa pasta wetu Kokonyo na Pasta Rusi, ni watu wapole wastaarabu, ila siku akikusikia umeandaa ka kikundi kakutaka kuwapindua, akakujua, ndio utakapoiona the real kara ya Kokonyo. Hakuna kitu kibaya kama mtu anafanya mapinduzi. Mungu akamwambia shetani, ungefanya dhambi nyingine ningekusamehe, hii ya kunipindua, hey, hiyo lazima uteremke. Akatupwa huku mpaka leo anakemewa mpaka na watoto wa Sande. Toka shetani, toka, toka. Alichokosea ni kutafuta kiti cha mzee. Mwambie jirani yako, viti vya wenyewe, achana na viti vya wenyewe. Amen. Ukitaka uchungaji, we muone tu. Mwambie baba, nasikia wito. Kuna kaeria fulani unifungulie huko na we uende. Amen. Unanisikia? Sasa mwezi amefanya kazi kanisa lote hili na maono na kila kitu, we utoke huko tu. Utashughulikiwa ndugu bila vikao. Hawajamtafakari pia upande wa pili. Unajua siku zote nawaambiaga hakuna mtu mbaya completely asiyefaa kwa kitu chochote, hayupo. Hata kitu kikiitwa takataka, ujue upande wa pili ni mbolea. Inategemea tu wewe umeangalia upande gani. Amen.
Duniani hakuna mtu asiye na faida kabisa. Inategemea na matumizi. Amen. Unanisikia? Sasa huyu mama watu wamemsema kwenye umalaya tu. Nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza, nikawaambia mimi ndiye ambaye Mungu amenipa neema ya kuwatetea watu wasio na watetezi. Nilihubiri hapa siku moja, nilimtetea Yuda. Nilisema nataka nifundishe miaka hiyo ya nyuma, nilisema nifundishe mazuri ya Yuda. Watu wakashtuka. Yuda Iskarioti ana mazuri yoyote Yuda? Ni kwa sababu nyie mnamfahamu Yuda wa mapokeo, hamjamfahamu Yuda wa Biblia. Unajua Yuda wa Biblia ni tofauti na aliye kwenye kichwa chako. Mkimbana kwa kumlazimisha atakugawia kesi. Hujawahi kuona kuna mama mmoja alimfumania mume wake kabisa live Kasarani. Kile kitendo cha kusema hey, unakasarani, hey, akasema shut up. Wewe ndio unasababisha. Eti anasababisha. Kiburi chako ndo kimefanya mimi niende mpango wa kando. Tangu lini wewe ni malaya tu? Kwa hiyo ukimwambia umekosa 1 2 3, unaona sasa okay, ndio ametubu. Sisi toba yetu haijanyoka. Wakati mwingine anakuambia haya tuiangalie kesho. Ndio ametubu, amegundua makosa yake na hata rudia. Tuko hivyo. Sisi ni watu wa kona kona kama nyoka. Hatunyokagi toba zetu. Hujawahi kuona baba anampiga mtoto akifikiri ndiye aliyekosea, alafu anagundua alimpiga kimakosa. Anatafuta makosa wagawane. Utasikia mtoto wangu, utundu wako wa siku nyingi umekufanya nikupige wakati hukuwa wewe. Sasa unajiuliza, kwa hiyo umelifaa utundu wa zamani nakuja kuadhibu. Yote hiyo ni toba. Amen. Wengine akiona amekosa anakuletea kitenge. Amekosa anakutoa out. Amekosa amefanya nini? Elewa, usiseme mimi sipokei rushwa, sipokei rushwa. Mimi sasa sihongwi mimi, si nini. Wewe sikupi rushwa, ninatubu. Ndio ruga, elewa toba ya mwanaume. Ukiona ameleta kitenge, ujue kuna mahali amelikoroga. Ukiona amefanya hivi, ujue kuna mahali hajafanya sawa. Ndio maana kuna wakati unaona tu, hey, leo nimechelewa sana. Nimepiga story na watu nimechelewa. Anakuletea matunda, biskuti, vitu gani? Utasikia mmeshindaje hapa? Kuna biskuti humu. Kuna sambusa humu. Yote hii inapotezea, usiniulize mbona nimechelewa sana. Ndio toba. Sasa unaanza kusema weka huko mfuko wako na kuuliza ulikuwa wapi? Toba za wanaume ziko hivyo. Wamama mnanisikia? Si mume wako kuna wakati anafanyaga hivyo. Na wewe unasema si riziki mpaka seme. Ukienda hivyo utasubiri mpaka mnakufa. Hawa ndio viumbe ambao vinapaswa ukae navyo. Ndio maana sisi Mungu alituambia tukae na nyie kwa akili. Kwa nini aliwaambia tukae na nyie kwa akili? Kwa sababu nyie mnazo nyingi. Unajua kuna wazee ambao ni watenda dhambi walio retire. Wazee wengi ni ma retirement wa dhambi. Hujawahi kuona mzee amezeeka lakini bado anawaza umalaya? Kabinti kakipita utasikia ingekuwa enzi zangu. Maana yake sasa ameritire. Ndio kuna tuzee tunapenda umalaya, lakini Mungu alilipia wifi, kifurushi kimeisha, imekata. Kwa hiyo hawezi kusearch, hawezi kuingia mtandaoni, hawezi, wifi ime. Kwa unakaona kazee kana tamani wanawake. Hey. Hey, wameumbwa. Hey. Lakini katafanyaje? Wifi ni kamaraya kalitaya. Kwa hiyo wanasema ukitaka kumjua Mke wako anakupenda kiasi gani? Fanya nini? Filisika. Ukitaka kuijua tabia ya mkeo ikoje, ashike hela kukuzidi wewe, awe na biashara kubwa kukuzidi wewe, awe na miradi mikubwa kukuzidi wewe. Hawa wana kauli hawa. Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt. Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo. Lakini kila akiliona jengo, roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Ndio unaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la amani. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta. Kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu. Injili za kitapeli sina. Unataka gari, komaa, fanya biashara, uwe na discipline, fanya mambo. Hakuna haja kutapeliana hapa. Yaani nianze kukudanganya mtu mzima na miguu yako miwili kama boda boda, alafu nikwambie eti utapokea magari kutoka wapi? Alafu kabla hujapokea magari nakwambia leta hela hapa. Leta si. Sasa anayepokea hapo ni nani? Ni wewe au mimi? Yaani injili tuanze kudanganyana watu wazima namna hii. Kwamba usifanye kazi, usubirie kuna miujiza. Umekaa tu hapo kwenye sofa, baba, shusha baraka zako, shusha. Hebu niambie wewe baba, una huruma na mkeo kweli? Anakuambia baba nani? Ndio nini? Hey. Ndio maana kuna wamama wana pressure, sio kwamba wanaumwa. Maisha nayokaa na baba yake pale nani huyo nyumbani ni mateso. Mume ni malaya. Na wengine mko hapa wa baba, mmezaa vitoto ovyo nje, umezaa za za za. Alafu sasa ulivyokatili na wale watoto umewakataa. Usifikiri ukimfokea mkeo amenyamaza. Hamna, humsikii tu. Yaani ukimtukana akikutupia jicho hivi, kuna neno aliloliongea. Shukuru Mungu hujalisikia. Hanyamazi. Kwa sababu na yeye kuna utawala. Kwa hataki kukurushia neno litakalosikika. Anajua atawasha moto usiozimika. Kwa anakurushia kimya kimya. Yaani unaongea wewe mjinga kabisa. Moyo anakujibu. Ningekuwa mjinga usingekuja kunioa. Uliniona niko wise, niko na akili, niko safi. Kama ni mjinga, Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni mjinga, maana yake wewe ni mjinga mwenzangu tunayefanana.
Jesus! Jesus.